Good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I'm doing an update on the case of Sharon, Edna, and Jane is the third one. Boys that were being kidnapped by a Dalala called Susan Betty. Susan Betty, that is her name on TikTok, but anaitwa, her real name is Susan Mutheu. I've just decided to share this. It's late at night here in my country, Kenya, Africa, but I think it's really hurting, and I'm just sharing this because I know somebody somewhere is going to get help. I shared the story of Sharon Chepkurui. Alikuwa amekidnapiwa na dalala anaitwa Susan Betty ambaye anaitwa Susan, jina lake kamili anaitwa Susan Mutheu, na namba yake ndiyo nimepeana, positive 966 500 564 541. Nataka nielezee watu waelewe what has happened. This is serious. Eunice Anyango anasema keep up the good work. Thank you. I've seen people wamefika 30 already, so nitaendelea na show because hiyo ndio kawaida yetu. Tukifika 30 tunaendelea na show. It's really painful. Joseph Kika anasema great job. Thank you. Lina Chele anasema hi mom pamoja. So nataka kuambia hivi, najua kuna watu watakuwa very emotional because mimi nimelia yangu yote. Vile tulijaribu kushare, I shared that story ya huyo mshosho anaitwa Betty jana pale TikTok, ikaenda ikaenda ikaenda, watu wakashare. Marafiki zangu wenzangu pia wamejaribu, wameshare mpaka sasa imefika au madalala, kumbe alikuwa na walikuwa watatu kwa hiyo nyumba au madalala. So ile vitu zenye wamefanyia hao wasichana ndio mtajua nilikuwa naambia watu kuna dalala ambao ni Illuminati. Na hakuna mtu, watu huwa wana doubt what I do tell them. Unaona wengine wanakuja hapa na matusi because hawataki kumulikwa. I'm telling you the truth. Mimi nikijua dalala anasumbua mtu nitamuanika mpaka yani hadi watu wapate msaada. So Sharon, tukiongea saa hizi, Sharon wametoka mikononi mwa huyo dalala after. Kate anasema leo nimekutime, hebu tuma video tuone. Video nimeweka hapo link ya huyo msichana, lakini nataka kuelezea because video itakuja tu. I'm doing an update. So vile hiyo story yao imeenda viral, hao wasichana sasa waliamua wahame hiyo nyumba pale walikuwa, hiyo location yenye walikuwa. Lakini kabla wahame, huyu mshosho anaitwa Betty, anaitwa Betty ni ya kujibandika, jina lake kamili nimewambia ni Susan Mutheu. And if there is anybody working in Saudi Arabia, nimepeana namba ya huyo Susan, anaweza kuwa traced. Alichukua hao wasichana kuna madalala wengine walikuwa watatu, sasa walikuwa wanapiga hao wasichana watatu, kuna wanaume kwa hiyo room. Waliwatoa nguo zote, walitoa hao wasichana nguo zote au makemboi. By the way, if you are in a contract and you are just watching this video, my friend, you need to listen carefully ndio uone what decision to make. Huyo msichana, huyo mshosho anaitwa Susan Mutheu, amechukua makasi akanyoa hao wasichana nywele yote, akawanyoa nywele yote akaweka kwa bag. Tuanzie hapo. Wamejieleza wao wenyewe. Then kuwanyoa nywele, aliwakata masikio hapa nyuma hivi, damu ikamwagika, akawaambia walambe hiyo damu. Uko kwa contract na unanisikiza. Me, I don't fear anybody. Kama hata mimi, hata kitu yote inifanyikie sahi, I don't care because already nimepass information. Amewaambia wakunywe hiyo damu kutoka kwa floor. Amewakata masikio na anawalazimisha wakalamba hiyo damu. Kumbuka hawajavaa nguo, wanaume wako kwa hiyo nyumba. Then huyo mshosho Na wamesema kuna msichana mwingine pia anaitwa Njeri hapo, dalala mwingine anaitwa Njeri, huyo mwingine hawajamtaja. Huyu Susan amechukua mkono, anaanza kukoroga sehemu za siri, anajaribu kuwachuna chuna, anaingiza mkono anakoroga uji. If you are in a contract na unani watch, you need to learn something. So sasa vile waliona location yao imejulikana, waliitisha gari wenye walikuwa kwa hiyo nyumba, wakapandishwa, wakaambiwa vaa abaya, vaa abaya, kwa sababu hivyo ndio abaya ni buibui. Sisi tunajua kama buibui hapa Kenya. Sasa wale wasichana watatu ambao walikuwa ni shida wenye walifanya wakajulikana kwa mtandao, wakaachwa hapo wamesimama kwa barabara, ndio wakaambiwa gari itawakujia, lakini ni njia moja waliamua kuwaachilia hapo wasiwaletee shida. Najua kuna mtu anatamani kutoroka kwa contract uende kufurahisha dalala. Kuna madalala saizi ni makalt. Mtu anaweza kuambia anawezaje kukata masikio, akulazimishe ulambe hiyo damu ama ukunywe hiyo damu. Hapo amekutoa nguo zote, alafu akamwambia wapanguze hiyo nyumba. Hasa hao wasichana tukiongea saizi hawana nywele au wamama hawana nywele, na si ati ni wasichana wadogo. Mtu kama Sharon Chepkurui ni mtu ako na watoto 6. Si ati ni msichana mdogo, ni mama ya watoto 6. Huyo mama anasema yeye hana mahali pa kuenda, hataki kurudi nyumbani, hataki kurudi bure. Ndio tulikuwa tunashangaa, na si arudi nyumbani. Anasema yeye hawezi rudi nyumbani, ako na watoto 6 na yeye ndio tegemeo. Ndio nataka kuambia watu, mkiona watu wanakuja hapa na bitterness, wanakuja wananitukana hapa kwa comment section, mjue tu wanaumwa na wanaona tu wanazidi kujulikana. Lakini kama kuna mtu anaweza kuwa na akili timamu, ufikirie ati mtu anakukata masikio, anakuambia ulambe damu, anakunyoa nywele yako yote, lucky mom niko na nywele refu najua. Alafu mtu anaweka kwa bag, anajiwekea hiyo nywele. Na wakati walichomoka, walichomoka na hizo nywele. Watu wanapitia maneno mingi sana Saudi Arabia. Na sasa watakangi, ukisema hivyo watu wanasema mbona unaanika wenzako? Mbona unaanika madada zako? Kwa hivyo tutakuwa tunanyamaza. Huyo sio mama ya mtu amenyolewa nywele na akakorogwa na mkono, mtu akaingiza mkono akamkoroga. Kwa hivyo tunyamaze tu hivyo, kwa sababu huyo sasa ni dada yangu amefanya hizo vitu, tufunike. Hao wasichana walikuwa wanaitishwa. Kumbuka nilikuwa nimeweka hiyo story nikasema wanaitisha huyu Betty Susan Mutheu, anaitwa Susan Mutheu. Anasikia ni mshosho, ako na kijana mkubwa sana. Anafanya vitu, yani vitu zingine by the way watu wanafanya, watu wameingia, kuna madalala Saudi Arabia ni ma-Illuminati. We need to agree on this. Ndio msisikiange watu wanasema oh, kidini ya mtu ilipotea, sijui nini ya mtu ilipotea. Watu wako na orders. Sasa wanapeleka wapi nywele? Na mtu akikukata damu yako na anakulazimisha uilambe, anataka nini? Kwa sababu hao wasichana unaona kama sio kuweka hizi vitu kwa mtandao ikaanza kuenda viral, wakaona sasa wameogopa. Ikabidi sasa wawachanishe. Tukiongea saizi, mmoja anaitwa Jane, yeye vile walipatikana kuna kijana anaitwa Brian aliwapata, ni Mkenya. Akawapeleka, akawaambia sasa mnataka aje? Ati Sharon anasema yeye anataka kufanya kazi, atafutiwe kazi. Na after kupitia hiyo mashida yote, Jane akasema mimi nataka kwenda wapi? Nyumbani. Akapelekwa deportation. Kufika deportation akaanza kutapika damu, ndiye akapelekwa hospitali. Kutoka hapo deportation. Ukimwona hapa hivi amekatwa hapa. Amekatwa. Edina mwenyewe hawezi kutembea juu alikorogwa na huyu mshosho alimkoroga, hasa hata kutembea ni shida, wamepigwa, wameumia. It's really unfair. It's really unfair kabisa. Kwa sababu sasa watu watapitia wapi? Ndio unasikia mtu anasema, oh, nilimtoa kwa boss wake alikuwa anateseka nikakuja kumsaidia.
Wewe ni nani unasaidia mtu in a foreign land? Wewe mwenyewe umetoroka uko nje illegally. Sasa ulikuja kumsaidia aje? Ulikuja kumsaidia kumnyoa nywele? Yaani nimesikia vibaya, yani nasikia tu hiyo kitu inaniuma and I'm just requesting watu wa share hii video. Kama kuna mtu ako Saudi Arabia, najua kuna team strong hapa, mpige hii namba ya huyu mshosho nimewawekea hapo, na tena wacha niiandike. Na kama kuna mtu anaweza kuwa anafanya embassy ya Kenya Saudi Arabia, huyu mwanamke atafutwe, kwa sababu hii namba ikifuatwa itajulikana ako wapi. Naona kuna mtu anataka kuongea hapa, wacha nimuongeze. Ukisikia kwani huyu Susan hawezi ripotiwa polisi? Nani atamripoti polisi? Watu wenye ako na wao pia wanahitajika polisi, they are wanted. Susan ni dalala ako wanted, Kemboi wako wanted, wanaogopa kufika kwa polisi. Sasa si watateswa? Hakuna mtu atampeleka polisi aje? Ni sisi wenyewe tutampeleka polisi tukishare information. Ni sisi wenyewe tutampeleka polisi. Hii namba yake vile nimeitoa, anaitwa Susan Mutheu, ndio majina yake kamili, na hii namba yake yenye nimepeana hapo kwa nini, kama unaweza piga hii namba, kuna vile anaweza loketiwa ikiwa uko Saudi Arabia, unaweza mpigia, atapatikana. Saizi wametorokea nyumba ingine, lakini wameachilia wale wasichana. Huyu mshosho naambia wale watu wenye mko kwa contract, ukishindwa kuishi na Mwarabu hutaweza kuishi na dalala. Hiyo ndio unafaa ujue. Mwarabu hawezi kutendea hizo maunyama zenye dalala anakufanyia. Mwarabu hawezi kukunyoa nywele yako yote aweke kwa bag. Mwarabu hawezi kukukata masikio akulazimishe ukunywe damu. Mwarabu hata hawezi kukuingiza mkono hapo aanze kukokoroga kama uji. Lakini dalala atakufanyia, dalala ambaye ni Mwarabu mweusi atakufanyia unyama wote. Sasa ukianza kuelezea hata unashangaa, unashindwa uanzie wapi. Nimefollow hiyo kesi mpaka nasikia tu inaniuma kabisa. Watu wamekuwa wanyama. Wacha nione huyu mwenye anaongea, nisikie anaongea nini kwanza. Flavor, ukisikia hakuna sauti usitoke tafadhali. Ukisikia
Hello. Hello. Hello.
Niliyosema maybe anasema na wanakuanga na nguvu gani hiyo? Yaani mtu huwezi kuwa na nguvu ya kupigana haki ama ni kufe ama ni wachawi. Unajua amelainisha wanaume kwa hiyo nyumba, si ati wako peke yao, ni wanaume wako hapo, wako uchi. Amewanywesha hiyo damu, amewakata masikio, amewanyoa nywele, wanaume wako hapo, mko uchi, mnalazimishwa sasa after kuchapwa, kutandikwa, wameumia, wanalazimishwa kupiga deki hiyo nyumba. Kuna mtu alikuwa anataka aha, acha nione Flavor anaingia, nimetengeneza sauti. Hiyo kitu ni very scary. Unaona vitu zenye watu wanafanya. Unajua wameona tu wenyewe hatutaachilia wasichana waende hivi, mbona wametufanya mpaka tumejulikana? Kwa sababu mimi huyo mshosho nilikuwa nimemwanika tangu jana na tumeshirikiana na akina Susan tuking'ang'ana tukiwanika kila mahali. Flavor,
Yes, mama.
Mambo,
Poa sana Mama Debora.
Karibu kwa show.
Asante sana ki nimesikia hiyo story mpaka nimehuzunika sana.
Ni ya kutisha.
Imeniogopesha, imeniogopesha.
Yeah, uko Saudi Arabia ama uko wapi?
Ah, siko Saudi Arabia, niko Lebanon.
Uko Lebanon. Unasikia vitu zenye wamama wa Kenya wanafanyia Wakenya wenzao.
Aki imagine, very sad story.
Yaani hata tumeshindwa tuanzie wapi.
Na imagine hey, aki hey, mimi imenishtua roho.
Hasa hivyo ndio hao madalala wa Saudi Arabia huwa wanafanya maneno. By the way, watu wanafaa kujua hivyo.
But hata mimi pia nafikanga sometimes na nini, naona hawa Wakenya wenzetu sometimes pia wengine wanajitakianga juu huwa wanasema hata Mwarabu akiwa mbaya kiasi gani, afadhali ukimbilie kwa ofisi badala ya kukimbilia dalala.
Sure.
Yeah, hakuna venye mtu atatoka, unatoka na mtu Kenya alafu anakuja anakuambia ati this is the free country. How? Na yeye si Msaudi, yeye si mtu wa huko, wote mmekuja kutafuta.
Sure.
Very sad. I feel that story mpaka nimedondokwa na machozi.
Mimi nimelia yangu yote hadi nikachoka, nikasema hapana, let me do an update. Meanwhile, alafu at least watu wajue ni nini inaendelea, kwa sababu kuna watu walikuwa wanafuata hiyo story au wasichana wenye walikuwa wamekidnapiwa, wameelekezwa ni wako wapi.
Yeah.
So tulifuatilia tu kabisa na tumeona wamekuwa released, lakini kama wako na maumivu, wameumia, wamefanyiwa unyama, saa hizi wamenyolewa kipara, hawajui nywele yao imeenda wapi, wameshalamba damu. Mtu anakulambisha damu yako aje?
Hiyo ni shetani mkubwa.
Hmm? Unatolewa nguo mbele ya wanaume kupita 10, unaambiwa upige dasta na hiyo damu sasa yani vitu zingine yani hata unashindwa. Alafu sasa tunawauliza kama wameenda hospitali, wanasema unajua hiyo masikio ikikatwa inashikana na baridi ikipiga inashikana. Mwingine mauso zimefura kwa sababu sasa they are revenging on them.
Oh.
Mbona juu walikuwa wana expect pesa, lakini wameshangaa wanaanikwa kwa mtandao.
So na huyu Sharon amesaidika.
Sharon amesaidika, vile waliachwa hapo kwa njia, kuna driver Mkenya aliwachukua.
That's God.
Saa hizi wako kwa safe hands, lakini sasa Sharon tunamuuliza kama anataka kurudi nyumbani, yeye anasema anataka kufanya kazi, ati ako na watoto sita anatafutia, so hawezi rudi nyumbani, hana kitu. So nashangaa,
Na hiyo maumivu yote.
ndio nashangaa hata.
Very sad story. Yani nimeumia kwa roho mpaka nikasema ah, yani so sad. Na nilikuwa nauliza hawa madalala wanakuanga wa Kenya ama ni wa Saudi wa huko?
Si ni Wakenya tu, si ni wasichana wa Kenya, si ni wasichana wa Kenya tu, ni Waafrika. Wakenya kwanza ndio wanasumbua sana. Kuna madalala hata wa Uganda, lakini Wakenya wanasumbua sana.
Na tuna as in, ukiangalia wanaweza fanya utafiti gani ama njia gani ya kustopisha hao Wakenya warudi huku kwa hiyo hii Kenya yetu, ndo at least unajua kuna wasichana wengine wanataka kuwa na struggle life yao, lakini mtu akisikia story kama hiyo anasema ah, siwezi enda huko.
Si ni amnesty tu ikitolewa, warudishe wote na serikali warudishe, wahakikishe wapewe notice tu. Mi naweza ambia tu hata mtu wa serikali yule mwenye anaweza kuwa na watch, wapewe notice au madalala wapewe notice, wapewe kama ni 5 months, kila mtu apatikane kwa country yake.
Yeah.
In case ukipatikana after 5 months unaozea kwa jela ama utatekiwa step, watu watarudishwa nyumbani, watu watarudishwa tena wengi.
Hata mi hata nilikuwa naomba tu hivyo, hata serikali yetu ya Kenya afadhali ifanye juu chini, au madalali warudi huko juu, wataharibu wasichana wa watu wengi. 100% of Kenyans ndio wenye wanakufa.
Sure, because wengi wanauawa na hao madalala, na unajua watu hawajuangi hivyo. Watu wamekuwa wakijua Waarabu ndio wanaua, but hao wasichana ndio wanaua wasichana wenzao.
No, mimi sidhani kama Mwarabu ili akutese, lakini si kuua. Mi naonanga wasichana wa Saudi wanauananga wenyewe kwa wenyewe, na ukiangalia vizuri wanauana juu ya mpastikana.
Sure.
Sasa mtu akizaa na mpastikana atapeleka wapi huyo mtoto?
Ndio nashangaa. By the way, Wakenya wamechoma sana, ndio maana hata visa za Qatar hawawezi pewa saa hizi za nyumba. Hakuna msichana Mkenya atapewa visa ya nyumba ya Qatar.
Si uongo, si uongo,
Yaani wamechoma kuchoma.
Juu hadi mimi nimetafuta kazi Qatar. Sahii Qatar watu wa Kenya waendi, most wenye wanaenda ni wa Ethiopian na si uongo,
Ya na Uganda.
Na Uganda. Lakini mtu akisikia Kenya, no, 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 no. Like for me, I'm just finishing my contract, nikajaribu kutafuta kaa bado niko huku ya Qatar, inakataa, wanasema Mkenya hapana, Mkenya hapana. Nimefeel so sad.
Hata kuna jamaa anaitwa Hassan hapa, Tuma wa Hassan anasema hata kuna mmoja yuko Koko alichukua msichana wa ofisi yangu, alipofika aliona hatawezana na hapo mahali, ilibidi nimwendee na ofisi yangu. I rescue her, now she's fine working in a new house. Wadada zangu huku nje ni kubaya sana, stay in your contract. I think people should understand this kabisa, watu wakae kwa contract, kwa sababu saa hizi hizi vitu zinafanyika sio vitu mzuri.
Yeah.
Sasa unaona kama huyu msichana ametendea hao watu. Kuna dalala mwingine pia mwenye anahusika na kifo cha yule Sharon Muluya. Sasa hii amechangisha 1 million, anajengea nyumba Kiambu. Imagine.
Imagine, I feel that thing mpaka nililia nikasema Mluya mwenzangu anakufa, ani nilisikia uchungu.
So tunaona tukishapata information yao kabla wale victims hawajakufa, tutajaribu kupush ndio tuone kama wanaweza kusaidika. Juu kama hii ya kupush push hii ya kina Sharon, at least hatujui kama wangewafanyia nini zaidi. Kitu hatujui sasa ni nywele wamebeba wakipeleka wapi, lakini at least wamewacha wakiwa hai, though mmoja anatapika damu, hatujui kama atasurvive mwenye amepelekwa deportation.
Let us believe atasurvive.
Okay, kuna mwingine hapa anataka kuongea anaitwa Quincy. So wacha tumpe nafasi.
Okay, asante sana.
Karibu.
Hata mi nitoe juu nataka kulala.
Sawa. I'm adding Quincy. Njoki ule mnoma, hello lucky mom. Kwanza mimi na struggle sana kutafuta job kata aki Kenya jamani, tutalani nini? Nyari Asembo. Kupata job Katari saa hii ya nyumba ni ngumu. Wakenya wapewi visa. Sasa tusikie Quincy vile anasema. Hii story inashangaza sana. For sure mimi nilikuwa naelezea hii story na nikasikia kama kichwa inauma. Quincy,
Yes.
mambo,
Poa.
karibu kwa show.
Hello?
Karibu kwa show.
Nimeona ni nini inaendelea, nimepata tu, sijaelewa.
Kuna wasichana walikuwa wamekidnapiwa wa Saudi Arabia na msichana mwingine anaitwa Susan Mudeu. Sasa baadaye vile alisikia nini yake imeenda viral, watu wameshare, akaamua kuwanyoa nywele, akawakata masikio, akawalazimisha wakunywe hiyo damu, then
Yao yenye
akawakoroga koroga na mikono hizo sehemu za siri. Sasa akawaacha pia wameumia.
Msichana Mkenya ama kabila gani?
Ni Mkenya anaitwa Susan Mudeu.
Huyu ni Mkamba.
Saa walichapa wako ni madalala wawili, mmoja anaitwa Njeri na huyo Susan, watatu simjui, lakini waliwatendea unyama, wakawatoa nguo mbele ya wanaume, wakawalazimisha sasa wapige deki hiyo nyumba, ndio wakawaachilia.
Ni nyumba kwenye walienda kazi ama kwingine?
Asi ni dalala tu alikuwa amewahost. Yes, alikuwa amewahost, lakini alikuwa anaitisha familia yao 150,000 each ndio awaachilie.
Wale wako Kenya ndio naitisha 150,000.
Yeah, anaitisha sasa wazazi wa hao wasichana na familia zao.
Na sasa mmewachukulia hatua gani?
Ndio sasa tunawafuatilia, tumepeana information yao, wamehama location, lakini sasa namba ndio tuko nayo, tunajaribu kushare hiyo namba ya Susan. Najua watu wenye wako Saudi Arabia na hata kuna watu wa government wenye wako Saudi Arabia wanaweza fuatilia waone Susan ako wapi, ndio at least wajue what next. Tunataka ashikwe huyo Susan.
We, na sasa mtasaidika aje haki hapo? Na wewe uko Saudi ama uko Kenya?
Mimi sasa, mimi kuna watu wenye tunasaidiana wao, mi niko Kenya.
Oh, hata mimi niko.
I'm sharing the information kwa platform zangu so that kuna watu wanasaidia, because tulishare hii story yao vile walikuwa kidnapped, ndio ikaenda viral, so wakaogopa, so wakaamua kuwa punish kabla hawajawaachilia.
Ah, let us hope watasaidika.
Kwa saizi nao wako nini, kwa saizi nao wako kwa safe hands, lakini wameumizwa.
Tuendizidi kuwaombea tu. Na wamepelekwa mahospitali.
Ni mmoja tu amepelekwa mwenye alikuwa anatapika damu, hatujui kama atasurvive, lakini tunamuombea.
Mungu amponye, tutaomba pamoja na Mungu anaenda kutenda jambo.
Amen.
Good work. Umefanya kazi nzuri. By the way, nimekuwa hata kuna mwingine tuliokoanga huko tu through Facebook, lakini huyo alirudi tena Kenya. So watu ni wakuwe careful. Unaona sasa tunasema ni watu wa nchi ingine wanatenda vitendo mbaya, kumbe hata we mtu wako ule umetoka nchi moja naye anakutendea.
Ndio.
So kuna wengine huko wameanza biashara ingine juu huyo hana tofauti na kidnapper.
Si unaona hata Yeah, imagine.
Pole sana kwao. Mungu aonekanie na Mungu atamuexpose kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So guys, ndio at least that is the update. Guys, mi naweza wa request you share this video, you share this number of Susan Mutheu, you call her. Hatuendi kunyamaza, tukinyamaza wasichana wetu wataumia. Dalala yeyote kama we ni kemboi, kwa sababu kuna watu wamekemboi for different reasons, na nimeshare hizo reasons. Kama ulifikiria umefika kwa dalala na anakutesa, usimuogope. Chukua picha yake, chukua namba yake, hakikisha unajua majina yake kamili. Tujaribu penye tutaweza. Hatutaachia government kila kitu. Kama sisi tutaweza kusaidia madada wetu, we have to. Change itaanza na mimi, change itaanza na wewe. Tuone kama tunaokoa watu wetu. Hatuwezi acha watu wetu wakiteseka kwa mikono ya Waafrika wenzao. Mumeona vile watu wanahangaika. Mtu anaua Mkenya mwenzake, anatengeneza WhatsApp group, anachangisha 1 million, anaendelezea mradi. Na tumenyamaza like there is nothing happened. So tunaendelea madalala this time watunyamazi. Watu wamekaa kwa giza for so long, wakijua wakidhani Waarabu ndio wanaua watu, lakini in the real sense wale watu ambao dalala wanaua ni wengi compared na wenye Waarabu wanaua. Kwa hivyo sitetei Mwarabu, kuna Waarabu wanaua, lakini wale namba kubwa ni ya madalala. Tuombee hao wamama, tuombee. Kuna ule, ikiwa kama wewe ni prayer warrior, you can pray for Edin, anaitwa Jane. Huyu mwenye alikuwa anatapika damu anaitwa Jane, ako deportation. Huyu mwingine anaitwa Edina, yeye hajiwezi lakini ako kwa nyumba na Sharon. Let's remember them in our prayers because tunajua there is power in prayer and there is nothing yenye inaweza shinda God. So hata wakinyoa nywele kwa kuwatishia, mtu unalambishwa damu yako, ujui ni nini inaendelea, unakuwa humiliated kwa watu, unatolewa nguo zote, unalazimishwa kupiga deki mbele ya wanaume 10 na mtu anakukoroga na mikono na ni your fellow sister. Let's pray for these ladies wapate justice. Hata mtu akirudi nyumbani, they can make flowers from anywhere. Unaweza make flowers from anywhere. So ikiwa uko kwa contract, stick to your contract. That is the only thing I can tell people. Mimi saizi nimechoka, nataka kulala, lakini tuzidi kuombea hao watu, na hiyo namba Susan Mutheu jaribu kuisambaza. Let's share this video hadi huyu msichana Huyu mshosho anaitwa Susan Mutheu ashikwe na kila kitu itakuwa sawa. Madalala tutadeal na nyinyi kwa sababu mmejificha kwa muda mrefu, lakini itabidi. We are not going to see our ladies suffer na sisi tunyamaze. That might be your mother, might be your sister. So let's be our sister's keeper, let's be our brother's keeper, and all shall be well.